Wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa mbwa hawa.
Imeisha.
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Labda matokeo haya yamekufurahisha?
Kwa matokeo haya nimefurahi sana, yaani kushinda maelezo.
Kwa nini sasa ufurahi wakati wananchi wamepoteza?
Ni kweli wananchi wanawakilisha Tanzania, wanapeperusha bendera ya taifa, lakini kwa sisi mashabiki wa Simba tunasema tumefurahi kwa matokeo haya kwa sababu walifikia hatua ya kukufuru kwamba kombe hili wangefanikiwa kulichukua, wangelitembeza kama marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa hiyo ilikuwa ni kufuru hiyo.
Hiyo ilikuwa ni kufuru.
Hata mashabiki wa Yanga wanaambiaje?
Wavumilie, wavumilie kwa sababu hili ni kombe la watu walofeli, wajipange vizuri.
Shughuli wameiona.
Ipo siku Mungu atawasaidia, watafikia malengo wanayoyatarajia.
Labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba, kwanza tuwe na subira. Yale mashindano ya watu wakubwa tunayoyacheza, tuna imani msimu ujao tunajipanga vizuri na tutafika level ambayo tunaitaka.
Kwa hiyo sasa hivi mji umetulia.
Amani ya kutosha, yaani mji umebalance.
Mimi ni shabiki wa Yanga, Abduli Dosa.
Labda kwa matokeo haya umepokea vipi?
Nimeyapokea vizuri, sio matokeo mabaya, lakini Waarabu wanajiangusha sana, wanapoteza muda hadi wale watoto wanaoleta mpira, yani wanawaleta mipira miwili miwili kwa wakati mmoja. Ina maana hiyo inaonyesha kabisa walijipanga kufanya hivyo, maanake kimpira tumewazidi hadi position. Hapana, hapana, sio sababu, sio sababu. Mpira ume
Na labda mashabiki wa Simba wanaambiaje? Inaonekana wana furaha sana.
Huwa si hatuna msaada nao, wacha wafe tu.
Mimi naitwa Kaifa, mshabiki wa Azam.
Labda matokeo haya umeutazama mchezo Yanga wapi ambapo wamefeli leo?
Ni utulivu tu ambao ndo waliofeli, lakini wangepata utulivu wangeshinda zaidi ya moja.
Na labda unafikiri kutokutumia vizuri matokeo au uwanja wa nyumbani ndio sababu?
Hapana, maana mchezo ni dakika 90. Baada ya 90 kuna 180.
Na labda unafikiri tafsiri yake ni nini sasa kuona Young Africans anafika fainali katika soka la Tanzania?
Ni moja ya sifa katika nchi yetu tunajivunia.
Na labda
Na ni, yani ile sifa ambayo tunaipata kufika Yanga pale na Simba angefika tungefika zaidi ya pale.
Unafikiri nini cha kufanya sasa kwa timu za Tanzania?
Ni kujipanga, mipango mikakati, usajili, kwa sababu unaambiwa mwenye hela anapata hela. Kama una hela utazidi kuwa maskini. Ni pongezi kwa Yanga, pongezi kwa Simba pale walipoishia.
Shukrani sana.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula, mshabiki wa wananchi.
Labda kwa matokeo hayo uliyategemea yatakuwa hivi?
Matokeo haya kwenye mpira ni kawaida, wamepigana.
Na labda unafikiri wapi ambapo leo mmefeli katika uwanja?
Kwa kweli hatujafeli. Mpango uliokuwepo ni kushinda, japokuwa tumeshinda kidogo kulingana na wenzetu walishinda goli 2 nyumbani. Basi yametokea hayo basi.
Mashabiki wa Simba wanaonekana wana furaha sana, unawaambiaje?
Wale wanafuraha, angalia walikoishia ni wapi. Yaani wao walikuwa wanaona wivu sana Yanga kuleta kombe hapa, lakini hata hivyo Yanga amepigana. Inatakiwa bado tu aigwe. Aigwe, aigwe. Waige kutoka kwa Yanga.
Na labda unafikiri tafsiri yake ni nini sasa kwa Yanga Africans kufika fainali katika msimu huu?
Msimu ujao atashangaza ulimwengu.
Mchezaji wako bora kwenye kikosi cha Yanga leo ni nani?
Golikipa Djigui Diarra.